Kocha ambaye amewahi kuinoa Simba Queens na aliipandisha daraja ikacheza ligi kuu na msimu wa pili wakatoa ubingwa akiwa na Musa Hassan Mgozi kwenye benchi. Anaingiza ndani ya box KMC ile kutafuta nafasi, anaweka kamba ile. Daruesh Saliboko save, anawatanguliza KMC. Imekuwa ni bao rahisi mno, sidhani kama inaweza kuhitajika mjadala mpana sana, aina ya mchezaji ambaye amefunga na aina ya timu ambayo anaifunga. Kalimangonga Ongala, kocha wa zamani wa Azam FC ambaye amechukua mikoba ya Moalin, yupo katika matazamio ya vijana KMC. Ilitumbukizwa ile na Chambo, nyota wa zamani wa Coastal Union, ikamalizwa na nyota wa zamani wa Lipuli Polisi Tanzania pia. Daruesh Saliboko save, what a finish is tapping. Amebaki anashangaa shangaa Isa Salum Pinde, wako mbele KMC. Kenny Ali Mwambungu, Hans Masudi Msonga. Kenny Ali Mwambungu amecheza na Pascal George Musa, kiamishwa upande huku, lakini mpira unapotea. Hata hivyo KMC anaupata tena. Rashid Mohamed Chambo yupo kwenye umiliki. Chambo Rashid Chambo anaiweka kwenye njia, Hans Masudi Msonga, wanaandika bao la pili KMC. Hans Masudi Msonga anawaongezea idadi ya mabao KMC na kuwaweka mbele. Wako comfortable bench, hawajiulizi sana, wanaelewa ni kiasi gani wameweza mchezo. KMC amechukua kamba yake naye Omari Majenje baada ya kufungwa Isa Salum Pinde akatoka kuchukua nafasi. Omar Jenje ameitafuta sana nafasi ile, Rashid Mohamed Chambo akaiseti nzuri katika utulivu mkubwa sana. Hans Masudi Msonga, hawa wote wamepita Coastal Union na wamewahi kucheza pamoja. Chambo na Msonga wameonana vema, wanajuana tangu enzi, na leo wanathibitisha hapa KMC Complex wakiandikia bao la pili KMC. Nini watakifanya? Msonga anatumbukiza cross ile, Kenny Ali Mwambungu anawekwa chini, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ni penalty dhahiri shahiri, amesukuma mlinzi wa Black Six, ni mbele ya mwamuzi na hakuwa na iana, mwamuzi angefanyeje tena, hata kuzuga hawezi katika mazingira yale. Amewekwa chini Kenny Ali Mwambungu, ni Daruesh Saliboko. Save! Wanaandika bao la tatu KMC. Ni rahisi sana, wala hawana mzuka wa kushangilia kivile. Ni bao la pili kwa Daruesh Saliboko, save. Ni bao la tatu kwa KMC kwa mkwaju wa penalty. Alisafirisha mbali. Jitihada za mlinda lango Omari Majenje hazikuwa na faida katika kile ambacho amekifanya kukabiliana na mpira huu. Amerejeshewa tena Gambo. Fredi Silvanus Tangalo, pasi imefika kwa Kenny Ali Mwambungu. Daruesh Saliboko save, yuko ndani ya boko, save, weka cross, Chambo! Bao la nne. Chambo ameassist, Chambo anafunga. Ni bao lake la kwanza kwenye mchezo huu, lakini ni bao la nne kwa KMC. Aliyefunga aliasistiwa na Chambo, na bao la Chambo linafungwa na yule ambaye alimwasisti mara ya kwanza. Anajiuliza golikipa Omar Majenje ameruhusu vipi mabao matatu katika muda wake. What a cross, what a finish. Jambo gumu limefanyika kuwa jambo rahisi, na hili ni daraja la wachezaji wa KMC. Cross nzuri sana ilitolewa na Daruesh Saliboko, safe akaitendea haki Rashid Mohamed Chambo, na ndivyo ambavyo wanakamilisha 45 za kwanza KMC wakiwa na mabao manne mkononi na kuachia maswali Black Six. Wanapambana sasa, pengine nafasi, weka bao la tano lile. Ali Shaban Valentine anaiandikia bao la tano KMC. Hii ni sabu ambayo ichukua nafasi ya Kenny Mwambungu. Ameruhusu kamba nne Omari Majenje, goalkeeper wa Black Six.
Isa Salum Pinde aliruhusu bao moja tu. Hawafurahii sana KMC, utasema wao ndio ambao wamefungwa, lakini wao ndio ambao wanaongoza kiukweli, na wameshaona hili daraja ambalo wanacheza nalo wameliweza mpaka basi. Ali Shaban Valentine, bao la tano kwa KMC, bao la kwanza kwake. Bado upo muda, lolote linaweza likatokea, lakini ambaye tungetazamia pengine akitafuta hat-trick, safe Daruesh Saliboko hayumo mchezoni.